Neno, andika, takusaidia. Neno ni gari linalopakiza maombi yako. Neno ni gari linalopakiza maombi yako ili yafike mahali yanapotakiwa kufika. Narudia tena, wengine sio wepesi kukumbuka. Maombi yanasafirishwa ili yafike mahali yanapotakiwa kufika, na gari lake ni neno la Mungu. Umeona umuhimu wa neno? Umeona umuhimu wa neno eh? Nataka uone umuhimu wa neno. Usifikiri kuomba sana ndiko nje ya neno maombi yako hayawezi kufika mahali yanapotakiwa yafike. Narudia tena, ukiomba nje ya neno, maana yake neno ndio linalosafirisha maombi yako ili yafike kule yanakotakiwa yafike. Ulipotoka kijijini ulitazamia ufike Dar es Salaam. Kilichokuleta Dar es Salaam sijui ni basi gani, sijui. Ulikuja na gari la maiti lililopeleka maiti nyumbani. Zamani ni mama yangu mdogo, mama yangu kubwa aliletwa na gari la maiti. Nikadandia, maana wakati huo nimechoka, niko hoi, maanake kwanza nisiseme hayo, hayo siseme yasiingie huko. Kwa hiyo mimi nilikuja na gari lililokuwa limeleta maiti, lilikuwa ni Kenta, sikuja na basi. Lakini nimefika Dar es Salaam. Ndio. Kwa hiyo nashukuru mama kufa kuletwa na gari na mimi Dar es Salaam nimekita. Na ndio mara yangu ya kwanza hiyo. Kidume kinaingia Dar es Salaam. Hakina Mungu, kina shetani. Akakutana na shetani hapa Dar es Salaam. Sasa nimeletwa. Kwa hiyo maombi yako ni lazima yapakie kwenye gari ambalo ni neno la Mungu ili yafike mahali yanapotakiwa yafike, ambapo huko ni kwa Mungu. Sema amen, amen, amen. Neno ndio linalopakiza maombi yako yafike mahali yanapotakiwa yafike. Hatua ya pili, yanapofika pale yanasimama, yanasimama. Maombi yameshapelekwa na gari ambalo ni neno, yamefika kwa Mungu, yanasimama pale. Yanaulizwa, umekuja kufanya nini hapa? Naomba unisikilize vizuri, nitakusaidia na mimi huu ni ufunuo tu nimeupata. Ukiniambia nimepataje, nenda kamuulize mwenye kuleta ufunuo. Ikifika pale inasimama. Sasa nisikilize. Sasa unatakiwa unyoshe mkono wa kupokea kile ambacho unachotakiwa ukipokee, maana tayari neno limekufikisha kwa mwenye mahitaji yako. Sasa ukisimama hivi tu upokee mahitaji yako, kuna mkono wa kunyoshwa. Ukiniambia shika, ni lazima ninyoshe mkono nichukue hii kalamu. Nikiacha hivi, huyu anaendelea kukaa na kalamu yake. Imani ni mkono wa kupokea mahitaji yako kutoka kwa Mungu. Mpe Yesu makofi. Imani ni mkono sasa unaonyoka ili upokee mahitaji, maana gari limekufikisha mahali unapotakiwa. Hebu mpe Yesu makofi. Amen. Imani. Imani ni mkono wa kupokelea, maana tayari ushafika. Neno lishakufikisha mahali ambapo ndipo unapotakiwa uwepo, na ukishafika pale sasa mnaambiwa sasa, hiki hapa unatakiwa unyoshe mkono. Mkono unaotakiwa unyoke pale ni imani yako, imani yako. Tutasoma kwenye Biblia, tutasoma kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sasa maombi yamegawanyika katika migawanyiko takriban mitatu. Mitatu. Hapo nilikuwa nakueleza maombi yanavyotakiwa yafike mahali yanapotakiwa yafike. Usipokuwa na neno, ndio wale anaosema msiwe kama hao. Hao wanaomba bila neno. Sasa anasema nyinyi ni wana wa Mungu, lazima muwe na neno. Neno ni nini? Kwa hiyo lile neno ndio linasafirisha maombi yafike mahali inapotakiwa yafika. Sasa yanapofika, kinachotakiwa ni imani, imani, imani. Kitu kabla hatujaenda kwenye huko ninakotaka, hebu tuangalie kitabu cha Yakobo. Hebu tuende kwenye Yakobo, kuna kitu fulani ambacho Roho ananiambia tufike hapo tuangalie kwamba Yakobo yeye anasemaje juu ya maombi na imani, na maombi na imani. Ehe. Ehe.
Nafikiri 4. Hapana. Yakobo
1:6.
5. Sio. 5. Mstari wa 15.
Mstari wa 15. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Na kuomba kwake huyo mtu mwenye imani, imani. Imani. Kwa hiyo maombi yanayoombwa bila imani ni sawa na umesimama mbele za Matthew hapa, alafu umesimama tu. Gari lishakuleta hapa, nimesimama tu. Imani ndiyo inayoniambia sasa kuna kitu kiko kwa Matthew, mwambie sasa nipe hicho kitu, ni haki yangu. Nipe hicho kitu, ni haki yangu. Sasa akikupa, unatakiwa unyoshe mkono sasa wa imani wa kuchukua hicho kitu, utaondoka nacho, unaondoka nacho. Sema amen.
Amen.
Kuna kanuni. Kwa hiyo tunaomba tu kiholela kwa sababu tumefundishwa omba, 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 omba. Imani nayo itende kazi. Neno ambalo ndani mwake kuna imani nalo litende kazi. Kuomba kwake kwa huyu mtu anayeomba kwa imani utamuokoa hata mgonjwa yuko karibu ya kufa. Mwambie mwenzio hata kama uko karibu ya kufa, maombi ya imani yatakuokoa. Mwambie maombi ya imani yatakuokoa. Okay, tuendelee. Sasa nataka uone kuna maombi ya binafsi na maombi wanakuta wale waliokabidhiwa, wengine hawapo. Sasa hata yule mlinzi pale gerezani alipokuwa Paulo na Sila anawaza, maana kuna bosi wake aliye juu, akija atatoa ripoti gani? Yamkini kuna wafungwa wametoroka, lakini ni nguvu. Hebu sema nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi
Sema haizuiliwi na kitu.
haizuiliwi na kitu.
Sasa unisikilize. Pale Paulo na Sila waliomba gerezani, ni maombi yao yao. Sema yao, sema maombi yako.
Yao. Maombi yao.
Lakini hebu nikuonyeshe picha, maana ninajua kwamba umepazoea hapo mahali, lakini tunataka tuhubiri neno la Mungu kwa ufunuo. Rema. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12. 12, soma mpaka mstari wa 5, lakini utaendelea kidogo kidogo mpaka nitakapokuambia basi kwenye hiyo sura.
Mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ya watu wa nini?
Wa kanisa.
Ya watu wa nini?
Wa kanisa.
Kanisa sio dhehebu wala sio dini. Kanisa ni la Yesu. Na Herode akainua mkono wake kuwatenda watu wa kanisa, maana yake walokole, maana yake watakatifu. Usifikiri nani kanisa ni watu ambao wameshalewalewa huko, alafu wanakwenda juzi nyumbani, ninakuta mdogo wangu anakunywa pale mbele kwenye mazishi, naona anaimba kwaya tuimbie, na yeye anaimba. Jana nauliza, jana huyu mtu alikuwa salama? Akaniambia alikuwa kilabuni. Sasa yuko pale mbele anaimba. Nikamwambia mke wangu, Mungu wangu, dini ni mbaya kuliko shetani. Huyu ambaye mke wangu ameniambia kwamba nimemuuliza mdogo wangu ameshaacha pombe, asema bado anakunywa kunywa. Alafu anatuacha nyumbani, asema mimi nawahi kanisani kwa sababu leo tuna ibada Jumanne, alafu tuna kwaya pale kwenye mazishi. Mchungaji anasema kwaya itatupa wimbo. Naona inatoka pale na yeye anatoka. Yaani dini ni mbaya kuliko shetani. Sema amina.
Amen.
Sasa hapa inazungumziwa habari ya kanisa ambalo Herode amenyosha mkono wake kuwatesa watu wa kanisa. Halo. Ndio maana tumefundishwa.
Amen.
Au niende nisipigane? Maana kila mtu anapoanza ujenzi ni lazima akae kwanza chini ahesabu gharama. Na wewe mpendwa, nisikilize, unapaswa umeokoka kama umerukia rukia tu, ukae ufikirie kwamba je, huu wokovu nitauweza, nitaenda nao mpaka mwisho? Maana kuna mateso. Waliokuwa wanateswa ni wale mabausa, akina Petro, akina Yakobo na nani na Herode, ambaye ndiye wakati huo alikuwa mfalme wa taifa hilo. Endelea.
Mstari wa pili.
Na tunakwenda Herode watainuka. Herode yupo tu, atainuka. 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 Kuna vitu fulani naviona Herode anataka kuinuka kwenye taifa letu. Herode. Herode, roho ya Herode bado ipo. Isiyopenda watu wa kanisa, isiyopenda watu wamejazwa roho. Sema amen.
Amen.
Endelea, endelea. Mimi nafundisha neno la Mungu ili ukae makini. Endelea.
Mstari wa pili. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Sikiliza. Kule Petro, Paulo na Sila waliomba. Petro hajaomba. Nisikilize, nisikilize upate ufunuo. Najua umepasoma sana. Sasa tunatembea kwenye ibada kwa ufunuo. Hata mimi mwenyewe ninapoomba Mungu anipe neno, ananipa kwa ufunuo, sio liturujia. Hapa hakuna liturujia hapa. Kule Paulo na Sila wao waliomba. Umesikia hapo Petro aliomba?
Hapana.
Jamani, kuna mtu anayenielewa ninachokizungumza?
Amen.
Uliona Petro, nimekuambia kuna maombi ya kuombewa sio mabaya, na maombi ya kuomba wewe mwenyewe. Paulo na Sila waliomba wenyewe, milango ya gereza ikafunguka. Petro hakuomba. Sasa yupi bora, aliyeomba au aliyeombewa?
Aliyeomba.
Lakini yote si maombi, yote si yameleta majibu.
Amen. Amen.
Shida ni majibu, kwamba majibu je, yanatokeaje? Mwisho wa maombi hayo yanaleta matokeo gani? Kwa hiyo mpendwa, nisikilize, jenga urafiki sana na waombaji. Unaweza ukafika mahali wewe huwezi kuomba, inawezekana Ezekiel akakuombea, inawezekana Baraka akakuombea. Hivi niulize swali, ngoja niulize swali. Petro kule gerezani alikuwa anajua kanisa linamwombea?
Hapana.
Hivi wewe si mlokole hapo? Umewekwa korokoroni. Kule Kenya wanasema umewekwa korokoroni. Lakini usifikiri inawezekana maombi ndio ulioomba yalikutoa, au maombi kanisa lililoomba ndio yaliyokutoa. Inategemea. Lakini ninachoona ni kwamba kanisa liliomba kwa bidii. Kwa nini? Kiongozi wao amefungwa. Ulisikia kanisa lilikwenda kumuona Petro gerezani? Umecheka. Kanisa, maana hofu, aisee, hofu ni mbaya. Mimi nina ujasiri hata uweko gerezani. Kwanza siruhusiwi kuja kukusimamia shemasi. Komaa na Mungu hapo gerezani. Yaani ndio utajulikana wewe ni mlokole au sio mlokole. Komaa. Sio ulalamike hawajaja washirika kuniona sijui nini na nini. Komaa. Ndio kazi ya ulokole, ndio furaha ya ulokole. Komaa. Halo, siku nyingine nitakupa tena ule ushuhuda. Ushuhuda. Muulize jamaa, sema kama kuna vitu nilivyojifunza nilipowekwa korokoroni pale nini? Hapo nini? Stakishari. Hapo njia panda Segerea. Mbele panaitwa Stakishari.
Anasema kuna vitu mmejifunza, na mkajifunza kuomba mwenyewe bila kutegemea mchungaji wala wapendwa. Anasema tulikuwa na zamu za kuomba kama nini? Ni nani? Paulo na Sila walikuwa na zamu ya kuomba. Maandiko yanasema wakati wenzie wamelala, wao hawakulala, maana walijua ya kwamba hapa Mungu ndiye wa kututoa, sio mwanadamu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Ni Mungu wa kutusimamia dhamana, hakuna mwanadamu wa kututoa. Kwa sababu gani? Aliyetuweka ndani ni mkuu.
Amen.
Hivi unafikiri Samia kuweke ndani, unafikiri kuna mtu wa kukusimamia zamani? Pole, hamna. Ona sasa hivi Lissu anavyosota. Hamna, ni amri juu ya amri kwamba hamna zamani. Wakisoma anasema sasa kulingana na wanaita hujumu, sio hujumu uchumi, sijui nini, uhaini. Maana walokole wakihubiri wakati ule Injili walikuwa wanaitwa wahaini, wanataka kupindua nini mamlaka zilizopo pale kwenye nini, kwenye lile taifa. Kwa hiyo wanaitwa muhaini, hana dhamana. Sasa ukishaambiwa tu muhaini, wewe sio muhaini, lakini umeshatamkiwa muhaini, huna dhamana. Dhamana wako atakuwa ni Yesu, dhamana wako atakuwa ni Mungu. Piga makofi. Nataka nikufundishe kitu fulani. Uhaini haina dhamana, na ndicho kilichotokea kwa Petro, ndicho kilichotokea kwa Paulo na Sila, kwamba hakuna dhamana. Walipojua hakuna dhamana, wakajua hapa tukomae na Mungu, hapa ni kukomaa na Mungu, sio kulalamika, sio kusemaje, tukomae na Mungu. Biblia inasema wengine walikuwa wamelala, lakini Petro na ni Paulo na Sila wao walikuwa hawakulala, ni kumwabudu Mungu na kumaliza ni kuomba, ni kumwabudu Mungu na kumaliza ni kuomba. Uzuri wa taifa lolote walikukatazi kule gerezani, walichofanya makosa ni kuruhusu ukiwa mfungwa, lakini uendelee kuomba, uendelee kuomba. Hicho kama wangezuia wangefanikiwa, lakini wangezuia maneno, lakini moyoni ningekuwa ninawasiliana na Mungu katika hali ya kuomba. Sema amen.
Amen.
Mahali fulani Paulo akasema, mimi wamenifunga, lakini hawezi kulifunga neno la Mungu.
Amen.
Wameniweka gerezani, lakini neno la Mungu halifungwi. Ndio maana barua nyingi alikuwa anaziandika kule Efeso, kule Filipi, kule Kolosai.
Amen.
Neno la Mungu linaendelea kuwatia nguvu. Anamwambia furahini katika Bwana siku zote. Tena niko gerezani hili jamaa. Sasa wewe kama kweli kiroho imani sio kubwa, pale kazi yako ni Mungu, hivi Mungu nimekukosea nini? Mungu, mimi nimekosa nini? Mungu, si uniambie nilichokosa Mungu. Hata Mungu hana haki kuni, na ni ndugu yangu kabisa, na ni mwenyekiti wa wamama. Ah, Mungu wangu. Hayo sio maombi, hayo sio maombi. Hayo ni maombi yanaitwa ya woga. Sema woga.
Woga.
Na maombi ya woga, waoga wasioamini wote katika ziwa la moto. Maombi ya woga. Maombi ya kishujaa. Maombi ya kishujaa ni yale unapoingia kwenye hali ambayo ya sintofahamu, bado unamuinua Mungu wako, bado unasema hata hapa Mungu yupo, hata hapa Bwana atanitoa. Piga makofi na vigelegele, hata hapa Mungu yupo.
Amen. Amen. Ndio.
Ndio furaha ya kumtegemea Mungu, ndio furaha ya kumtegemea Mungu. Sasa kuna kuombewa. Sasa kama wewe ni wa kuombewa, sawa, hamna shida. Petro pale gerezani, yeye alikuwa amekaa kwenye vikosi vinavyomlinda vinne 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 vinne. Sijui sasa hapo inawezekana labda aliambiwa uombe tu, hatujui, Biblia haikuandika. Lakini yeye Biblia inasema hakuomba, lakini kanisa liliomba kwa bidii. Sema kwa bidii.
Kwa bidii.
Mwambie mwenzio, je, umeomba kwa bidii? Na kile kitabu cha Yakobo kinasema mwenye haki anapoomba kwa bidii kwa imani utamwokoa mgonjwa hata kama yuko karibu ya kufa. Kwa bidii. Sema amen.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu kwamba maombi hayazuiliwi na kitu chochote. Na ndio silaha tuliyopewa, andika, ndio silaha tuliyopewa.
Amen.
Yaani Mungu ni wachafu. Alijua akiwapa bunduki, akiwapa bastola, akiwapa gobori, utanyang'anywa lile gobori. Lakini hakuna mtu wa kukunyang'anya maombi, ambayo ni silaha kubwa ambayo unaingia nayo mahali popote. Unaingia na hiyo silaha, unampiga shetani mahali popote, maana ile silaha haikanguliwi.
Amen.
Haikanguliwi.
Amen.
Amen.
Lazima yafike kwa mwenyewe. Hello, teenagers. Hamjambo? Nawaelea haya. Hey. Ukiona mama anakuchapa chapa, usianze kugombana naye. Nenda ndani kaombe. Unacheka. Wewe unaanza, mama unanionea, mama unanionea. Wewe nenda ndani kaombe, kamkamate kwenye maombi. Utaona fimbo haingii kwako. Lakini wewe unacheka cheka tu, utatandikwa mpaka matako yata. Wewe nenda kamwombee huyo mama, hata kama ni pepo, atakuwa pepo, atakuwa ni mama yako anayekujali. Sema amen.
Amen.
Ni nguvu ya maombi.
Amen.
Wewe unakaa unacheka cheka, utatandikwa kikweli kweli, na wewe umeokoka. Umefundishwa nguvu ya maombi inabadilisha, itabadilisha fikra. Wazazi wangapi wameua watoto? Juzi naangalia kwenye mtandao, kuna mtoto amepelekwa huko porini akaachwa huko. Bahati nzuri malaika akatokea, lakini anamwambia mtoto, ngoja niende nikakuletee kitu. Ngoja, amemwacha porini huko, mtoto hajui kwamba akatokewa tu na malaika. Sasa huwezi kumbadilisha mzazi kama huyo, unambadilisha kwa njia ya maombi kama umeokoka. Ni pepo. Na ukipambana naye sana anakuua. Nguvu ya maombi. Sasa ile nguvu ya maombi, unisikilize, ndio iliyomkamata Herode. Ilimkamata Herode, ikafika ikapasua, sikilize, tutaendelea, ikapasua ngome. Hapo Ukonga. Uzuri tuko hapa Ukonga, nimeletwa hapa nikihubiri na hubiri mifano ya Ukonga. Mwambie mwenzio usilale, usimpunguzie mwendo. Mwambie usinipunguzie mwendo hapa. Maana yake anayelala anaweza akakuambukiza na wewe kulala. Mwambie neno la mwaka huu ni usinipunguzie mwendo. Hapo kuna ukuta mkubwa, lakini kwa ndani bado kuna vyumba, kuna vyumba. Kule gerezani bado kuna vyumba ambavyo vina milango, bado kuna ukuta mkubwa. Sasa maombi hayazuiliwi na ukuta, hayazuiliwi na ukuta. Sema amen.
Amen.
Yanaingia mpaka huko chumbani, yanaingia mpaka huko nini, huko master. Wewe unaweza kuambia usiingie master, huku anaingia baba na mama tu, lakini maombi hayana baba wala mama, yanaingia mpaka chumbani, yanaingia mpaka mahali ulipolala, yanaingia gonga, yanaingia, yanapenya.
Amen.
Nakupa ari ya kuomba, ari ya kuomba. Wakaomba kwa bidii, kanisa likaomba kwa bidii. Wewe angalia wafalme walivyo ajabu, watawala walivyo ajabu. Alifurahi kumuua Yakobo. Yakobo aliuliwa madhabahuni kama hapa, kama ninavyohubiri. Uone sasa hivi hapo napigwa panga, panga, kichwa kinaangukia huko. Alafu wale maadui wa kanisa wakiona furaha, wakiona Mungu Herode amefanya vizuri, wanashangilia. Herode naye akafurahi kushangiliwa, akasema ngoja huyu jamaa askofu, maana nini Petro alikuwa ni askofu. Wakamshika wakampeleka gerezani. Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumzia nguvu ya maombi, wapendwa. Alipowekwa gerezani, kanisa liliomba kwa bidii. Nini kilichotokea walipoomba kwa bidii? Hebu endelea na mstari ile iliyofuata. Nini kilichotokea? Nini kilichotokea?
Mstari wa 6. Hata wakati alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Malaika, sema malaika.
Malaika.
Maombi yanamtuma malaika.
Ndio.
Maombi ya Danieli yalipofika mbinguni yalimtuma malaika anaitwa Gabrieli, akawekewa ukuta kwenye anga la Uajemi, akatuma komando anaitwa malaika Mikaeli.
Ndio.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Aliyekwenda pale gerezani alikuwa sio Gabrieli, alikuwa ni komando anaitwa Mikaeli, na angesimama mtu yoyote angecharazwa na yule jamaa anaitwa komando apiganaye vita.
Anayekulinda.
Nina Mikaeli anayekulinda.
Anasema aliposhuka tu yule malaika minyororo, lakini ni nguvu ya maombi ya kanisa waliokuwa wakiomba. Alipofika pale tu, kuna mwombaji, kuna wakwenda kumtoa Petro ambaye si mwingine ni malaika Mikaeli. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen.
Kuna watu sio wa kukutoa, wao ni watu wa kuomba, alafu atawekwa wa kukutoa.
Ndio.
Sasa unafikiri kwamba angewekwa Joseph Mabula, ungecharazwa viboko pale mlangoni na wewe kuwekwa ndani. Mimi nakuhakikishia, jichekeni tu, mimi nawapa yaliyo makavu makavu. Angetumwa sijui tumtume sijui nini sijui mchiji aende akamtoe Petro, ungetandikwa. Maanake mfalme ndiye amemweka ndani. Haya, namzuie Mikaeli, namzuie Mikaeli. Ndio maana mimi na ujasiri wa kusema lolote hata juu ya taifa hili.
Amen.
Mimi nikifungwa, wacha kuja kunisimamia, atakayesimama ni Mungu.
Ndio.
Nina ujasiri huo. Yuko malaika anayehusika na upande wa watu wa Mungu waliosimama katika imani.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka niongoze watu wenye nini? Walio na ujasiri. Wewe unafikiri kwa nini Yoshua anaambiwa kwamba Yoshua na mtumishi wangu Musa amekufa, wewe umechukua nafasi ya Musa, lakini unachotakiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Amen.
Kamanda Mikaeli akafika pale gerezani, akaingia. Aliingiaje? Hivi alifunguliwaje? Amani, unajua mambo ya Mungu ukiamini unakuwa kama wewe unaiona dunia. Duniani watu wote unaona unaona. Nakwambia kama ukijaa roho na imani kila mtu utamuona unaona. Tena ni kwa sababu tu hatukupewa kuringa, lakini tungeringa mno. Nikisimama mbele zako nikikuangalia, najua wewe huko kama mimi. Mimi ninaye malaika anayenilinda. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Gonga haleluya.
Amen.
Ukitambua hilo, mimi nakwambia kanisa hatujafikia viwango vya kujitambua. Hatujafika. Sema amina.
Amen.
Sasa unisikilize, kila asubuhi nimeletewa ufunuo. Sema ufunuo.
Ufunuo.
Kila asubuhi tulikuchokoa tunasema kwamba utii kila mamlaka. Amen.
Amen.
Mamlaka iliyokuwa madarakani wakati ule ni Herode. Herode, Paulo hakubishana na Herode. Amen.
Amen.
Alijua kwamba huyu nikibishana naye nitapoteza muda. Wacha niende huko ambako anatakiwa niende, kwa sababu Mungu alisema. Sema Mungu alisema.
Mungu amesema
Nitakulinda na mabaya yote.
nitakulinda na mabaya yote.
Ndio maana nikakwambia gari la kubeba maombi ili afike kwa Mungu ni neno.
Amen.
Wakajua kwamba hata tusipingane na huyu, tutakuwa tumekwenda kinyume na mamlaka. Na tukienda kinyume na mamlaka, Mungu hatatutetea. Wanapigwa, wakapigwa, wakawekwa gerezani, lakini bado wao wakakaa wakatulia gerezani. Sema amina.
Amen.
Nakuomba nisikilize mtu wa PHM Uzimakoka. Usibishane na mamlaka iliyo madarakani. Usiwe jenzi wa kutembea, wale wa kutembea barabarani ni wao. Usifanane na hao. Sificha sana hilo neno katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 8. Ninyi msifanane na nini?
Hao.
Hao. Wewe sio wale. Hata kama kukaja njaa ya kitu gani, Mungu amesema ya kwamba mimi nitakulisha kama Elia.
Amen.
Elia alifunga pale, tutafika huko. Alifunga mvua kwa maombi na mvua ilikuja kwa maombi.
Amen.
Shida ya kanisa la leo tu wavivu kuomba kweli. Maana yake ukiwa mwilini hutaweza kuomba. Sema amina.
Amen.
Na ukiwa mwilini hutaweza kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Anasema mtu akipenda dunia kumpenda Mungu kutakuwa hakumo nini tena?
Ndani yake.
Nani hii katika kitabu cha Warumi sura ya 12 anasema itoeni miili yenu iwe nini? Sadaka. Ndio utafanya ibada nzuri ya kumpendeza nani? Sasa miili yetu hatujaitoa sadaka. Kwa hiyo hata tunapofika kwenye majaribu na changamoto, mwili unapiga kelele zaidi kuliko roho. Roho ikishaokoka, moyo ukishaokoka, mimi nakwambia unakuwa gumegume, unamwambia fanya haraka kuniondoa shingo niende kwa baba. Unacheka sasa. Unamwambia fanya haraka. Tena unamkodolea macho mpaka mwenyewe ataogopa, Sema huyu ni mtu au sio mtu? Na kweli wakati huo mimi sio mtu. Mimi wakati huo mbele yake mimi ni Mungu. Sema amen.
Amen. Amen.
Acha kufundishwa mafundisho ya kilaini laini ya nyanya zile zilizooza. Inaitwa nyanya gani? Masalu. Masalu
Salu.
sio mafundisho ya masalu, nyanya zilizooza. Fundishwa mafundisho yanayokufanya ukomae. Maana utakutana tu na asa. Hawa jamaa walikuwa wenyewe ni maaskofu. Hawa jamaa watatu hawa walikuwa Yohana na nani? Yohana, Petro na nani? Na Yakobo. Ndio waliokutana na adha kuliko wote. Huyu mmoja tayari ashauawa, ameshatangulia mbele za haki. Wanasema mbele za nini? Za haki. Wamebaki wangapi?
Wawili.
Wale wana wanaitwa wana wa ngurumo. Hili lingine liliteswa, lilipelekwa kwenye kisiwa cha Patmo. Linaomba, wanalikata mkono, Mungu analeta mkono mwingine.
Amen.
Hivi kuna mtu anayenielewa?
Amen.
Kuna mtu imani inapanda? Nguvu ya maombi. Usiogopa kushindana na mtu ambaye ni mwombaji. Ogopa. Itakula kwako. Biblia inasema akiona vyema kwamba imempendeza, akamchukua Petro naye akamweka gerezani. Lakini kule gerezani akatuma malaika. Malaika, sema malaika.
Malaika.
Hivi malaika yukoje? Wewe umepita chuo, malaika yuko wapi? Aliingia ingiaje pale ndani? Sema amen. Asante.
Amen.
Aliingia kama Mungu. Mungu ni roho. Milango yote imefungwa na gereza limefungwa na makufuli na kila kitu kimefungwa. Huwezi kufungia Mungu. Sema amina. Kufuli limekuwepo kwa sababu Mungu alisema liwepo.
Amen.
Akisema lifunguke linafunguka. Geti limekuwepo kwa sababu Mungu amesema geti liwepo. Akiliambia geti funguka, hata kufuli fungua hamna, linafunguka. Lazima litii yeye aliyesema liwepo.
Amen.
Unajua tumemweka Mungu katika viwango vidogo mno, viwango vidogo. Mungu akitaka sasa hivi aseme wewe mlango funga, unafunga bila mtu kuufunga. Tumemweka Mungu kwenye viwango vidogo mno, viwango vya chini mno. Biblia inasema akashtuka na ni Petro akakuta malaika amesimama mbele yake. Amemwambia nani hii minyororo iliyokuwa amefungwa mikono na miguu. Uone watu wa Mungu wanavyoteswa. Alikuwa amefungwa mikono na nini?
Na miguu.
Na amewekwa kwenye selo yake. Chumba cha ndani. Yaani kuna cha nje lakini walokole chumba cha ndani. Natamka kwa jina la Yesu hutapelekwa chumba cha ndani. Wataenda wao wenyewe. Maana ulikuwa wakati wa kulikamilisha kanisa, sio wakati wetu huu. Sisi tushakamilishwa na wale nguzo, wale nguzo. Sema amen. Tunachotakiwa ni kusimama kwenye imani.
Amen.
Akaingia minyororo yenyewe, minyororo yenyewe hiyo. Hivi huo si ndio uchawi zaidi ya uchawi? Eti watu kuna wachawi, kuna mchawi kumpita Mungu. Yaani yeye aliyemleta yeye kwanza ndiye amesema wachawi muwepo. Kwa hiyo yeye wachawi hamwezi kumloga. Wale nini, si wale nini, wale nyoka wa wachawi kule Misri. Mungu akawachezea. Hawa nyoka wa wachawi wako wangapi? Wengi. Ngoja niwaonyeshe sasa, ya kwangu ni moja. Alafu nyinyi, wewe nyoka, meza hizi zote za wachawi. Wajua kwamba mimi ni mchawi zaidi ya wachawi.
Amen.